Asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea kilimo kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za kila siku. Zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania. Na leo hii miongoni kati ya nchi ambazo zimeepukana na umaskini pamoja na njaa ni nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ndio nchi pekee ambayo imejaliwa kuwa na ardhi ya kutosha kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo. Na nchi ya Tanzania ndio nchi pekee ambayo imejaliwa kwa ajili ya kuzalisha mazao mengi ya kutosha. Karafuu inazalishwa Tanzania, mazao ya beans, maharagwe Tanzania, mihogo Tanzania, korosho Tanzania, pembejeo mbalimbali zinapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo Tanzania ni kisima ambacho kinaongoza katika sekta ya kilimo. Ndugu wanahabari, leo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan imehakikisha ya kwamba inatafuta program mahususi ambayo itakuwa inawahusisha vijana wote wa Kitanzania. Hii program inaitwa BBT. BBT ni program inayomaanisha Building for Better Tomorrow. Building for Better Tomorrow ni fursa endekeza ambayo imeweza kuandaliwa na serikali yetu ambayo inawahusu vijana wote wa Kitanzania. Lengo mahususi kila kijana ajishiriki katika shughuli za kilimo. Serikali imeweza kutenga maeneo mahususi kwa ajili ya kuwapatia vijana. Serikali imeweza kutenga bajeti ya fedha kwa ajili ya kuwapatia vijana ikiwa ni mitaji, lakini pia serikali imeweza kuandaa mafunzo maalum kwa ajili ya kuwapatia vijana ambao watakuwa tayari kushiriki katika masuala ya kilimo. Haya yote yanafanyika katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo yako mashamba mbalimbali ambayo yameweza kuandaliwa katika sekta ya kilimo. Yako Dodoma, mkoa wa Mbeya, tunayo mashamba ambayo jana Mheshimiwa Rais amezungumza, ziko ekari zisizopungua 600,000 ambazo zimeweza kuandaliwa kwa vijana ambao watakuwa wako tayari kushiriki katika sekta ya kilimo, waende kule wakalime. Fursa ziko nyingi, tuna faida nyingi sana. Ikiwa faida ya kwanza itatusaidia sisi wa Tanzania, moja, kuepukana na swala la njaa. Leo wanatoka Wakolisai, wanatoka huko Mayahudi kutoka nchi za mbali, wanakuja huku Tanzania, wanasema Tanzania ni nchi ambayo ina njaa. Si kweli. Lakini tukija kuzingatia sisi ndio nchi pekee ambayo hapa hakuna njaa Tanzania. Mimi leo ukienda kijijini kwetu yako mazao ya kutosha ambayo Watanzania wamewekeza. Kuna ghala za kutosha zipo. Ni nchi yetu ya Tanzania. Ukienda kwenye ghala la taifa kuna vyakula vya kutosha, nchi yetu ya Tanzania. Tatizo la njaa Tanzania hakuna, na kupitia mradi wa BBT utasaidia nchi yetu ya Tanzania kuto kuwepo na masuala ya njaa. Imekuwa na utaratibu wa kusema kwamba masuala sijui kuna bei ya vyakula na kadhalika. Kila mtu anafahamu, ndugu wanahabari, kutokana na uviko uliotokea, lakini ukiachana uviko na vita vilivyotokea, hivi inasababisha baadhi ya vitu bei kupanda. Lakini suluhu ya matatizo yote ni mradi wa BBT ambao matarajio yetu ni baada ya miezi 6 vijana kupewa ekari za kutosha kujiwekeza katika kilimo. Hili tatizo Tanzania la njaa ni basi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.